Diamond na Harmonize kilichowafanya wakosane haikuwa kitu kubwa sana. Ni mambo tu ya mangoma, unaona? Sasa yule alikuwa anatoa ngoma, unajua walikuwa na Wasafi. Sasa ile Wasafi ilikuwa yao pamoja, mtu hafai kulipia studio, unaona?
Kwa nini?
Huwezi lipia studio na ni ya group. So wote pamoja wanafanyia hapo pamoja, unaona? Shida ilikuwa ni Diamond kumkataza, eh? Alikuwa anamkataza Harmonize kuchukua yani kurekodi ngoma zake hapo. Unaona? Ah. Hiyo kitu ilikasirisha Harmonize sana. Ilimkasirisha, akaenda studio nyingine.
Akakasirika.
Akasema atatoa ngoma yake kwenye studio nyingine. Akaenda akatoa vizuri hiyo ngoma ikakuwa safi venye iliva vizuri sana. Sasa tena Diamond akamnyang'anya hiyo ngoma. Unaona? Sasa venye alimnyang'anya, jamaa akashindwa. Kwani huyu jamaa anakuanga aje? Alinikataza kuchukulia hapa. Tena hata nikikuja kwa studio tuseme nimekuja na kasoda kangu na kunywea huko. Yaani wakati anataka kunywa hiyo soda, tena anamnyang'anya. Unaona? Sasa akashindwa. Kwani Diamond anatakanga aje? Sasa akaamua akapigia Kajala. Akamwambia unajua aje? Mimi nataka kutoka kwenye hii group.
Akamwambia.
Akamwambia huyu jamaa amenizidi. Ananisumbua sana.
God have mercy upon us.
Kila kitu nikitaka kufanya huko kwenye studio ananikataza. Eh? Anamkataza. Wewe ungekuwa wewe ungefanya nini? Eh?
No.
Unaona rafiki yangu? Ni kama mimi. Vile nilikuita hapa. Nikakwambia, rafiki yangu. Kuja. At least tukule kitu kidogo. Unaona? Halo. Wewe mwenye umekuja hapa. Unaona? Venye umefika hivi, tumefanya mambo yetu vizuri. Tumepika kachakula ketu vizuri kama haka.
Kabisa.
Tumesema sasa tunakula, alafu nikukataze. Wewe unaona hiyo inaweza kuwa kitu mzuri? Hmm?
Sasa mimi hata nimeshindwa.
Eh?
Pia mimi nimeshindwa na nitakasirika juu sasa mimi nikichukua.
Au usikasirike kama Harmonize. Ilikuwa kitu tu moja mzuri. Ujiondoe kwenye hiyo studio. Unaona? Utoke kwa Wasafi bila kuguza kitu chochote. Unaona? Eh, rafiki yangu kwani unaenda? Rafiki yangu, sio kuja tumalizie kukula bana.
Nimeenda. Nimeenda.
Kwani unaniachia